Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kwa tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole, Rich Mitindo na WOLPER. Juma Lokole kama msemaji wa hizi familia AUNT EZEKIEL, kipindi wamekusana na WOLPER, Juma Lokole alikuwa anasimama katikati kwa sababu wote ni marafiki zake na alikuwa hapendi kweli haya maneno yaendelee, watu watukanane, alikuwa anachukia kweli kweli. Lakini hapa Juma Lokole pia ameweza kupata ile interview ya kwake Rich Mitindo akizungumzia ugomvi uliokuwepo kati ya AUNT EZEKIEL pamoja na WOLPER. Vile vile na Ruby alikuwa kwa ndani kwa sababu ugomvi ulianzia WOLPER alipomposti Ruby na akasema kwamba mchunge sasa Baba G asije kaibiwa na AUNT EZEKIEL, asije kaibiwa. Akumtaja jina kwamba ni AUNT EZEKIEL, lakini akasema kwamba asije kaibiwa, maana kuna wanawake ambao ni mafundi wa kuiba waume za watu, umeona. Lakini this time akikuibia, mimi nipo hapa nitakusaidia. Watu wakasema kwamba yeye inaonekana hiki kijembe kinaenda kwa AUNT EZEKIEL, kwa sababu AUNT EZEKIEL ndo aliyemwibia mwanaume wa kwanza ambaye alikuwa ni Ruby. Umeona, kwa hiyo mambo yakawa ni moto kweli kweli. Sasa Rich Mitindo alikuja akaulizwa kwamba wewe ulijisikiaje ule ugomvi wa AUNT EZEKIEL na kwa nini usimzuie mke wako, vitu kama hivyo. Naye akasema kwamba sometimes huwa anamruhusu mwanamke wake atoe kinyongo kile alichonacho moyoni mwake. Akiwa amechukia, ukimwambia tu acha, basi atabaki kuwa anaumia kila siku. Lakini akishamwambia, akiamua kuyatoa yale alionao moyoni mwake, makasiriko, basi anakuwa sawa kabisa, anakuwa fresh na maisha mengine yanaendelea. Sometimes huenda hata anashindwa kufanya kazi kwa sababu ya kile kitu ambacho kiko moyoni mwake kinamuumiza. Yaani mimi AUNT EZEKIEL kunifanyia hivi. Kwa hiyo akikitoa kidogo anakuwa vile ameshusha mzigo fulani hivi, anakuwa yuko sawa. Lakini pia huwa anajaribu kumwambia kwamba unapokuwa unaongea mambo basi jiangalie usivuke mipaka, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii, wewe unafuatiliwa sana, wewe ni mtu mkubwa. Kwa hiyo kuwa makini sana usije ukapitiliza mipaka. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio huwa anamshauri mwanadada WOLPER. Lakini wadau wamesema kwamba Rich Mitindo yeye anasema hivyo kwa sababu yule mwanamke ni mkubwa kwake, kwa anamuogopa kusema kwamba jamani sitaki, sina cha kujibu, sina cha kufanya nini, sitaki nimuongelee mambo ya familia yangu. Inabidi amsupport WOLPER kwa sababu anazidiwa miaka. AUNT EZEKIEL yupo na Kusa, lakini Kusa ni mdogo kwa AUNT EZEKIEL. Rich Mitindo yuko na WOLPER, lakini Rich Mitindo ni mdogo kwa WOLPER. Kwa hiyo hawa tunasema ni dada zetu ambao wamechukua vijana wadogo. Wanaona kama vijana wadogo siku hizi ndio wako vizuri kuliko wazee. Wazee wanajua wanakuwa na familia zao. Kwa hiyo ukiingilia familia ya mtu basi kufa kuko nje nje. Sasa Juma Lokole bana amekuja kuchukua hiyo interview na kusema kwamba Rich huwa anamwacha mkewe atoe dukuduku lake, kumbe nimependa sana ise. Sasa wewe mama Kusa, kwa nini hutaki anti atoe dukuduku lake? Kwamba baba Kusa anamaanisha kwa nini Kusa wewe hautaki kumruhusu AUNT EZEKIEL akatoa dukuduku lake, lakini yeye Rich Mitindo huwa anamwacha WOLPER anatoa ya moyoni, na wewe basi umruhusu mwanamke wako anatoa ya kwake moyoni, usimzuie, muache aongee. Akishaongea labda naye anakuwa sawa, lakini wewe unamzuiaga kwa nini? Kwa anaambiwa hapa Kusa naye pia aanze kumruhusu AUNT EZEKIEL awe anatoa ya moyoni. Wanasema akina nani hao waliokuambia kuwa wanajifunza kupitia yeye? Kwa yeye mparachuti au yale mawigi na makeup ya ovyo? Kwa sababu amesema kwamba pia angalia kuna watu ambao wanajifunza kupitia yeye. Huyu hapa anakataa kabisa. Anasema kwamba nani ambaye amekwambia kwamba tunajifunza kupitia WOLPER? Kwa kitu gani hasa hadi tujifunze kupitia WOLPER? Ana kitu gani special hadi tujifunze kupitia yeye? Sasa Mungu nipe mume kama Rich, nipe mume kama Rich Mitindo, mwanaume ambaye anajua nini maana ya mke. Wanasema kwamba naomba unisaidie na mimi nipate siku moja mume wa kunisaidia kwenda kuchamba, na ikiwezekana tunasindikizana kabisa. Wanasema kwamba mtangazaji, swali mbona refu sana jamani, kaongea vizuri sana ise. Wanasema baba wa familia miaka 5 tena, umeongea kiutu uzima. Wewe unaonyesha ni real gentleman kabisa, umekuwa na umekomaa.
Sasa mwandishi naye ana swali refu kama Isidingo, anasema kwamba ukioa lishangazi lazima uwe na akili kama hivi. Mnafikiri mtu anakurupuka tu kuolewa na kijana mdogo? Hapana, ni akili ambazo unafikiria nje ya boksi kwamba mimi nikiwa na mwanamke huyu basi mambo yatakuwa ni fresh. Wasema mama Kusa mara anti hapo vipi Juma, unatengeneza nini jamani? Isema hivi Juma umwite mama Kusa kweli, usijapenda kumwita Kusa mama Kusa. Wasema swali refu mpaka jibu limekuwa na scratches. Wasema akaongea vizuri sana, akaongea kiume. Wasema kwamba we mkataze achapwe vibao, na wakati tunajua anamwogopa sana. Hana ujanja kwa yule mwanamke, hana ujanja, hana sauti. Wasema alafu kwa majibu yake nimegundua ni kweli ana urafiki na mama Nono, mwanasaikolojia, mimi nisishangae sana. Wasema huu ni ujinga bana, huu ni ujinga. Swali refu. Wasema kama nimependa lakini nimependa kweli kweli. Wasema kwamba wazee wa connection njooni huku, kuna kitu kipya kimekuja. Wazee wa connection jamani, anaitwa ni Pamela Connection. Yeye ni mtaalamu wa kutoa connection zote Tanzania. Kwa maana yake kama una shida na connection basi unaenda kumuona huyu dada utazikuta. Kwa sababu huyu dada, huyu mwanaume ni bora tu, ni star, sio wale wafuga vichwa. Wanasema kwamba ndio matatizo ya kuoa watoto, ndio tatizo ya watoto kuolewa na mashangazi. Haya, mwanaume kamili asimwogope mwanamke wake angejibu hili swali kuwa usiniulize mambo ya wanawake au sijaona mizozo yao, nipo busy na kazi zangu, lakini sababu shangazi anamlea ndio maana anakuta naye anajirekodi mafumbo ya kijinga. Ndio maana Lowassa alisema tunahitaji elimu katika nchi hii. Wanasema kwamba ndio shida kulelewa jamani, huyu mwamba analelewa, ameshaamua kumsapoti mwanamke wake kwa kila kitu. Wanasema kwamba huyu ndiye huyu mie kabisa mpaka anaumwaga. Ukinikosea nisipokuchamba ujue mnanitia marazi mbwa nyie, sijisikii kuchambana 2023 mpaka uwe na NIDA au passport au kitambulisho cha taifa. Uwe na NIDA, passport au kitambulisho cha taifa ndo nini sasa? Au hati ya nyumba unaoimiliki wewe na passport yenye mihuri kama 23. Ndio maana ninafikiria kuacha kuchambana kwa sababu huwa naugua sana. Wanasema kwamba mie naomba kuuliza kwani AUNT Ezekiel okay, anasema Mungu anijalie jamani mume kama huyu jamani, anisaidie kabisa maishani mwangu, au ananisaidia kuchambana. Huyu anasema kwamba safi sana ise, usiwape wambea upenyo wa kuingilia familia yako, utayumba dogo langu. Wasema swali refu lakini umejitahidi kujibu vizuri, hongera sana, wewe ni mwanaume kweli kweli, tunakupenda. Juma Lokole, waambie hao rafiki zako waache hizi mbambamba, washakuwa watu wazima, wapunguze shobo, wapunguze shobo, mdundo si nzuri. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Je, una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini sio nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye na Mola akijalia.